Yes, leo katika New Exclusive tuko na madam. Tutaenda kumfahamu ni nani, lakini leo kuna kitu ambacho huenda utakuwa ukifahamu, tutaenda kukueleza kutoka kwake. Mambo, umependeza.
Poa, mambo vipi? Asante.
Okay, huenda kuna watu wanawish kutaka kujua mengi kutoka kwako na wanataka kujua huyu tunayemfanyia interview ni nani. Ungejiintroduce kidogo.
Okay, mimi kwa majina kamili naitwa Elizabeth Sinkala. Kwa jina la kazi nililoanzia nalo wengi wananifahamu kama Sekela. Ni mwanatasnia Bongo Tanzania, Bongo Africa, Bongo dunia niseme. Maana nikisema Bongo movie itakuwa kama imekaa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Hapana, mimi ni mwigizaji wa filamu.
Okay.
Yeah.
Na una muda gani sasa kwenye hii kazi? Kwa sababu wengi wana wish kuona kwamba hatua zile za mtu. Tunaona kwamba umetuambia wewe ni mwigizaji, wanataka kujua hatua zako, umetumia muda gani kukaa kwenye industry.
Mimi mwanzo kabisa nilianza sanaa yangu mwaka 2009. Yeah, na ilikuwa kama surprise tu. Ni watu waliniona kama ninafaa, walikuwa wanashuti sehemu, nikapita wakaniita, lakini unajua zile itaita zao mimi nikawa sijazilipokea, nikajua tu ni hao wanaume wanapenda kuitaita mabinti. Nikapuzia, lakini mwisho wa siku walinibamba wakaniingiza kwenye kundi lao, ni Mbeya, ilikuwa Mbalizi pale kuna kundi linaitwa G7. Nikaingia pale nikafanya mazoezi. Kwa nimeanzia sanaa yangu pale na nikafanya baadhi ya movie kwa kule kule Mbeya za kutosha tu. Ya, baadaye nikapata fursa ya kuja Dar es Salaam. Nimefanya 2010 na 12 katika kampuni ya Dodo Arts ikiwa Mbagala pale Mgeni Nani, ikiwa chini ya Raha Matola. Pale nimefanya tamthilia kipindi Azam ndo zinaanza, ilikuwa Azam 2 ile. Tamthilia ilikuwa inaitwa Moto wa Yaka. Nimetoka pale nikachukuliwa na Kipande Entertainment 2012 mpaka 13, 14, 15 mpaka 16. Kipande Entertainment kidogo nimedumu kwake. Nimefanya kazi nyingi pale. Nimefanya kazi ya kwanza ilikuwa inaitwa Adhana, ikiwemo Mzee Majuto na Riyama Ali, tulifanyia Tanga. Lakini nikafanya kazi nyingine ilikuwa inaitwa Sekela, ndio ikanitambulisha kwa majina ya Sekela mjini. Na kazi nyingine nyingi nyingi kama Mwendo Mrefu, Maskini wa Mungu, Tatizo Ubini, na Mzee Jengua marehemu alikuwa ndo kama babangu, wale nimepita nao sana Jengua na Msisile na wasanii wengine wengine.
Safari ndefu sana hiyo. Hongera.
Asante.
Okay, tumeona sasa vitu vimekuwa vya kimya kimya vingi dada yangu, na tukasema si mbaya kwa kuwa leo tumekutana na wewe tuweze kuviweka wazi. Tumekuwa na ukiwa uko karibu sana na brother Niva. Watu wana connect sana dot. Niva na Sekela, kuna nini hapa? Sasa tumekutana na mwenyewe, hebu tuambie kuna nini kinaendelea baina yenu? Ni kazi tu au hebu tuweke wazi
Oh, Niva Super Mario, mimi namuita Zuberi. Mtoto wa Muhammad. Ni rafiki yangu kipenzi. Ni zaidi ya rafiki. Nimekutana naye hatuna muda mrefu sana kukutana, japo tunafahamiana kikazi kwa siku nyingi. Na nahisi yeye hakuwa ananifahamu zaidi, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafuatilia sana kazi zake. Nilikuwa napenda jinsi anavyoigiza. Unajua hao wenzetu wametutangulia, sisi tumekuwa tunafuata nyuma yao. Tumekutana kipindi cha msiba wa Eliki rasmi, tukawa na ukaribu wa urafiki. Cheka, unacheka nini?
hapo kidogo, umestaki hapo, tutaparudia.
CD na nini na
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye niko karibu naye sana kiukweli. Nikisema ukaribu naye kwa mtu mzima anakuwa anaelewa.
Hii ni exclusive lakini tunataka ya official sana.
Haijawa sema.
Tuta lini ili tuiweke.
Lakini ni mtu ambaye tunafanya naye kazi mpaka sasa hivi. Unajua kwa kipindi kirefu nimekuwa kimya kwenye sanaa. Na miaka naweza nikasema 4 hivi. Sijafanya kazi yoyote mpaka kipindi cha mwaka juzi nilivyokuwa naanza kufanya na Eliki. Hatimaye Mungu amemchukua, Mungu amrehemu, amlaze pema peponi. Lakini kwa mara nyingine tena sasa Niva akaona hawezi kuniacha kwa sababu Eliki alikuwa ni mtu rafiki yake sana. Na kwa mara ya mwisho Eliki mwenyewe anasema alimkabidhi Niva kwamba huyu damu yangu, dada yangu, naomba usimtupe mkono. Kwa hiyo tunafanya kazi mpaka sasa hivi tuko tuna project ambayo inaendelea.
Nilifanya interview na Niva, alizungumzia pia mna YouTube channel tofauti ambazo mnazisupport kwa ajili ya kuweza kuweka kazi zenu, na alitaja YouTube channel yako na yeye pia alitaja ya kwake, lakini niliona pia kuna nguvu ya upako wa Niva ulikuwepo pale ndani.
Ni kweli lazima atie upako kwa sababu mimi ni damu yake. Yaani yeye ananitegemea mimi na mimi namtegemea.
Yaani mnategemeana vizuri.
Tunategemeana, tuko pamoja sana. Ni kipenzi changu kile, kwa hiyo lazima yani anipe kipaumbele kuliko mtu yeyote au mwanamke yeyote duniani.
Kabisa. Unajua, alafu kingine sisi kidogo watu wazima sisi tunafahamu ukiwa na faraja ya moyo hata kazi unaifanya vizuri kwake. Utulivu unakuwepo kwa Niva pale.
Yeah, ni kweli. Of course ni kwamba mimi nilianza sanaa na yeye alikuwa anafanya tofauti, ni watu ambao tumekutana tu. Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa na YouTube channel yangu ambayo nilikuwa natupia kazi zangu huko, na yeye tayari alikuwa nayo. Kwa hiyo ni kampuni mbili tofauti ambazo zina share kufanya kazi. Inapofanyika kazi za Sinkala Entertainment, basi yeye mkono wake lazima unakuwepo hapo. Zinapofanyika kazi ya Niva Film, lazima mkono wa Sinkala unakuwepo. Kwa hiyo sisi ni kitu kimoja, japokuwa mashabiki zetu tu watatakiwa kuwa pande zote mbili. Pande zote mbili, kwa maana kwamba watakapotaka kuangalia Sinkala anafanya nini, basi wanaingia Sinkala Entertainment. Pale kitu cha kwanza kabisa unatakiwa unabonyeza kile kikengele kwa maana ya kusubscribe, lakini kuacha komenti yako ni vizuri zaidi, kwa sababu unapoona kazi za mle ndani, maana yake komenti yako itatufanya sisi kujua tunafanya nini ili turekebishe wapi, tufanye nini zaidi, kitu kizuri zaidi. Unajua mashabiki ndo kila kitu. Na unajua watu wanamuona tu Niva kwenye movie ni wanaona ni za zamani sasa hivi. Hapa katikati na yeye mwenyewe alikuwa amekaa, hajafanya nyingi ambazo zimeenda sokoni. Amerudi sasa kwa nguvu mpya. Tunafanya tamthilia inaitwa Muha, na Muha ni yeye mwenyewe. Humo ndani jamani, mimi sitaki kuwa msemaji sana. Kwa kweli kuna manjonjo ya kila aina. Kwa hiyo hiyo itaanza kuruka mwezi wa 4 na itaruka kwenye hiyo channel ya Sinkala Entertainment. Na baada ya hapo kuna project kazi nyingi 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 nyingi. Kuna single movie tunafanya zinaruka huko kwenye mitandao ya jamii, zinaruka Azam TV, zinaruka DSTV. Kwa hiyo watu wasikose kusubscribe ili wawe wanajua kila tunachopitia, kila tunachofanya.
Okay, la kuwaibia Watanzania ambao wanataka kumfahamu Sekela sasa. Kumekuwa na kiharusi cha kimya kimya cha Niva. Harusi ya kimya kimya hii inasema chini ya kapeti juu ya Niva na Sekela. Sasa watu wanataka walielewe hili, usiwafiche bwana Sekela. Kwa nini mmeamua kufanya siri? Huenda mlikuwa mnataka hili swala liende chini chini tu hivi watu wasilijue, au kuna nini kinaendelea mwezi wa Ramadhani huu ndugu yangu?
Unajua sisi bwana, mfano mimi tu nichukulie, mimi ni mtu ambaye mambo yangu mengi kwanza huwezi kuyaona huko. Napenda vitu vyangu kuwa private, hasa mahusiano. Mahusiano ni kitu private. Mimi na yeye tunapendana of course. Kumbe nimeshafungua siri. Sawa.
Okay.
Tunapendana na tulia, sio lazima ukaita watu. Yani kwamba ninafunga harusi basi dunia nzima ijue. Hapana, ni kitu chema tu ambacho Mungu anabariki, basi mnaweza mkaamua mkafanya. Una hata watu wakiwa wanne watano, imradi kuna mashahidi pale yeah.
Okay. Huenda watu wana connect dot hapa.
Hatukutaka kuwasumbua watu.
Huenda Sekela anamuogopa yule wife ambao Niva alifunga naye ndoa, huenda atakuja kumfanyia fujo.
Oh my God, yule ni mke mwenzangu, yani tena yule ni much respect na respect kwa sababu alianza. Ehe, alafu mimi ninafuata kwa hata yeye ama anapoona lazima tu respect kwamba this is mke mwenzangu huyu. Mimi ndo namtunzia kwa sasa hivi, maana kwa muda mrefu hata hivyo hawako pamoja. Kwa huko aliko awe na amani tu kwamba mume wake sasa hivi namfulia fulia nguo na mpetipeti, unaona kishavu kinamtoka. Sasa hivi kidogo futari nini nampikia, kwa hiyo awe na amani. Nani Zuberi mwenyewe anakuambia hajaumbiwa kwa mwanamke mmoja, lakini sasa kwangu mimi akiongeza wa pili naua.
Unaua.
Ai kabisa.
Hutaki kabisa uchafu.
Kabisa. Mwingiliano mchanganyo sitaki.
Na naona ndugu yangu nakea.
Kama kawaida.
Okay, la kumalizia kuhusiana na kazi, tunaona sasa hivi tamthilia zinalipa, tunaona sema YouTube yenu analipa. Kuna taratibu zozote na baba watoto wako mtarajiwa Bwana Niva mmeziweka kwa ajili ya kuweza kupata hizi platform ziweze kuwalipa zaidi, kwa sababu upigaji umekuwa mwingi sana kwenye ma YouTube channel, upigaji umekuwa mwingi na watu wanalalamika sana. Mmejiandaje wewe na mwenzio?
Katika hilo tunafuatilia na ndio maana tunafanya project sasa hivi ili tuhakikishe hizo YouTube pia zinaanza kulipa. Ikianza kulipa ya kwake na ya kwangu ikilipa, manake sisi ni kitu kimoja. Sisi tuna utaratibu wetu, yani wewe ukienda huko ukihangaika unaleta 10,000 mezani pale. Umechanga shilingi ngapi huko? 10,000 ya kwangu 20,000 hapa, ya kwangu 50,000 hapa. Tunafanya nini? Malengo yanaenda hivi. Yani tuna utaratibu huo. Kwa maana kwamba hata hizo YouTube channel inaonyesha kila kitu. Sinkala Entertainment sasa hivi inalipwa milioni 7 ya Niva Super Mario YouTube channel yake inalipwa milioni 10, tunajua. Sasa hizi tufanyeje? Niva na watoto kama hapungui 6 au 7. Kwa lazima sasa hivi anapambana kuhakikisha hata hizo pesa nini tuweze kuandaa watoto mazingira mazuri. Yes.
Okay, una kitu cha kumwambia yule shabiki yako sasa hivi ambaye ameanza kukufuatilia toka 2000 na ngapi hiyo mpaka leo 2023? Kitu chochote cha kumwambia na kumwahidi sasa nini ambacho akisubirie kutoka kwako?
Yeah, kwa kweli nimepata usumbufu sana kwa mashabiki zangu ninaokutana nao na wanaonitafuta kwa njia ya mtandao, wanauliza na wanakuwa wamemisi kuona kazi zangu kwa mara nyingine tena. Mimi ni kuahidi tu kwamba nimerudi kwa kasi ya 7G, maana tena 4G imependwa, zilipendwa. Nafanya kazi nzuri sasa hivi, zitakwenda kuonekana tu. Huko DSTV tayari ziko kwenye process. Azam TV nafikiri zishaanza kurukaruka, lakini kwenye YouTube channel yangu ndo kila kitu, kwa sababu kule sasa zinakuwa ni hati miliki za kwangu mwenyewe. Kwa wategemee kuona vitu vizuri. Na kuna mmoja akaniuliza mbona tamthilia zinaenda sana huko tunaona lakini hatukuoni. Basi kwa sasa hivi wawe tayari kwamba wataniona tu.
Sawa. Na unaona umembadilisha brother Niva sasa hivi, amesema hataki tena kuongelea ongelea watu wala hataki kelele za watu wengine.
Unajua unapokuwa na mke kuna utaratibu. Kuwa bachelor single unaweza kuwa una maisha yako, unaamua unachotaka, lakini ukishakuwa uko na mwenza wako kuna vitu unapunguza ili ufanye vitu vingine. Majukumu yanaongezeka, lakini kuna vitu lazima uvipunguze ili ufanye vitu vingine zaidi vyenye mantiki. Kumwongelea ongelea mtu iwe na mantiki ya kwamba kwa nini unamuongelea. Inafuatana.
Sawa, huyo ndo mama mpya mjini wa Niva. Sasa wanasema utembelee kwenye YouTube channel zao pale. Unaweza ukatembelea Niva_Super Mario, unaweza ukatembelea pia
Sinkala Entertainment.
Tumeua kama hivyo kutoka Tabata. Kama una kitu chochote basi unaweza ukadondosha comment yako, ila pita kwenye YouTube channel zao, subscribe pale kwenye Niva_Super Mario Sinkala Entertainment. Hebu nenda kwa support, angalia vitu vyao, ifu waambie nini waboreshe na nini waongeze, si ndivyo?
Yes.